Safi kabisa mtazamaji, natumai kwamba unazidi kumaliza maliza weekend yako kwa njia iliyo mufti kabisa. Karibu niweze kukupasha mahala ambapo nilipo, mvua imeweza kunyesha for 3 good hours, si mchezo manze, ndio maana unaona niko na makoti. Anyway, karibu. Serikali ya Kenya Kwanza, serikali ya Nabii wameanza kusomeana hadharani. Yaani naibu rais ameanza kumsomea Rais William Samoei Ruto kama mtoto, anamlecture. Kipindi ambapo walikuwa upande wa Meru siku ya Jumapili tarehe 10 mwezi wa 9 mwaka 2023 kwenye hafla ya kikanisa, na kipindi ambapo Odinga alikuwa upande wa Kisii Magena kuweza kuhudhuria hafla ya kikanisa upande wa Ichuni, Rigathi Gachagua aliweza kuonyesha kutoridhika kwake na mazungumzo ya bipartisan kwa sababu ya mambo ambayo yanaenda kuzungumziwa. Nataka niweze kukueleza, niweze kukuchezea kanda jinsi ambavyo ameweza kumsomea Bwana William Samoei Ruto, lakini nakuomba tafadhali, kama haujaweza kupiga subscription, chukua sekunde hii moja uweze kupiga sub, uweze kujiandikisha kama mwanafamilia wa Kenyan Media. Ukishapiga subscription, tafadhali turn on the notification bell. Geukia mkono wa kushoto, kuna penya ambapo umeweza kukwambia like, tekeleza hilo, alafu ukipendezwa unaweza ukaishare. Serikali ya maombi nadhani kwamba tarehe 13 ambayo itakuwa wiki hii ijayo ndio watamaliza mwaka mmoja. Wameanza kusomeana. Nadhani kwamba unakumbuka mwaka 2017 kipindi cha uchaguzi, Bwana Ruto waliweza kumaliza na Uhuru Kenyatta mwaka moja, ndio tukaweza kuona tofauti ambazo zilianza kutokea. Na hii serikali ya maombi ni mapema sana kuanza kusomeana. Rigathi Gachagua kuhusiana na mazungumzo ya bipartisan ameweza kuonyesha kutoridhika kwake na mazungumzo ama na ajenda ambazo zinaenda kuzungumziwa, huku sasa akilazimisha William Samoei Ruto ambaye aliweza kukubali mazungumzo hayo kuweza kutoa mahitaji fulani ambayo ni Azimio ambayo waliweza kuwasilisha ili yaweze kujadiliwa. Sikiliza. Deputy President Rigathi Gachagua on Sunday expressed his opposition to the items submitted for discussions by Azimio in the ongoing bipartisan talks. Rigathi Gachagua anapingana na mahitaji fulani ambayo Azimio waliweza kuwasilisha ili yaweze kuzungumziwa. Unajua Rigathi Gachagua ni mtu ambaye ana sense danger mapema sana. Kwa hivyo ameweza kusense danger, kuna kitu ambacho kinaenda kutokea. Na unajua ukiona watu ambao wanapingana na kitu, jua waliweza kuingia mamlakani kinyume na sheria kwa mlango wa nyuma. Sikiliza. Speaking during a church service in Meru County, Gachagua explicitly underscored that he is uncomfortable with the opposition's demands to have the results of 2022 presidential election audited. The deputy president asked President William Samoei Ruto to have the talking point dropped, saying that the committee does not have the power to deliberate on the issues. Umeweza kusikia? Wamekuwa cornered. Wamekuwa cornered. Unajua mtu akianza kuwa na wasiwasi hivyo, wanajua kile ambacho waliweza kufanya. Wanajua kile ambacho waliweza kufanyia Mheshimiwa Raila Odinga. So kipindi ambapo Bwana Rigathi Gachagua na William Samoei Ruto pamoja na viongozi wengine walikuwa kwenye hafla ya kikanisa upande wa Meru, Rigathi aliweza kusema kwamba kulingana na yeye ameweza kuingiwa na uoga fulani, kufunguliwa kwa server. Umeweza kuona kufunguliwa kwa server. Hey, yeye anasema kwamba hayo mahitaji yaweze kudropiwa, yani yaweze kuondolewa. Anasema kwamba hakuna yeyote ambaye yuko na mamlaka ya kuweza kufanyia ukaguzi server za tume ya uchaguzi na mipaka. Ukiona mtu anajitetea sana, huyu mtu ako na kosa. Gachagua stressed that the Kenyan constitution does not give anybody or any agency the power to audit the results of the presidential election. Very nice. Si tumekuwa tukisikia William Samoei Ruto akisema kwamba uchaguzi uliopita uliweza kufanyiwa auditing na mahakama ya upeo, ukipenda Supreme Court. Umeweza kusikia Gachagua akisema kwamba the Constitution of Kenya does not give anybody nafasi ya kufanyia auditing matokeo ya uchaguzi na mipaka hapa nchini Kenya. Kwa hivyo uchaguzi uliopita matokeo hayo Hayakuweza kufanyiwa auditing. Kwa hivyo baba aliweza kushinda, tukaweza kudanganywa na Supreme Court kwamba wameweza kufanyia matokeo haya auditing. Gachagua explained that the committee co-chaired by Wiper Party Kalonzo Musyoka and Kimani Ichung'wah erred by introducing its particular issue into the agenda. According to the deputy president, the discussion should have ended after the Supreme Court pronounced itself on the matter. Anasema kwamba yale matokeo ya uchaguzi na mipaka ama ule hukumu ambao uliweza kutolewa na Supreme Court uliweza kumaliza kila kitu. Kwa hivyo hii agenda ya kudiscuss mambo na kuweza kufungua server eti kwamba yaliweza kuisha kitambo. Najua kuna wale ambao wanasema eti kwamba oh, Mr Eagle 8 unasoma maneno yako. Mimi sijawahi soma maneno yangu. Nataka uweze kumsikiliza Bwana Rigathi Gachagua vitu ambavyo anavizungumza. Si ameweza kusema kwamba hamna mtu ambaye yuko na uhuru ama yuko na mamlaka ya kuweza kufanyia uchaguzi, yani ya kuweza kufanyia ukaguzi matokeo ya uchaguzi na mipaka. Hivyo basi Supreme Court haikuweza kuaudit. Baba aliweza kushinda, Supreme Court ikaweza kutudanganya kwamba waliweza kuaudit. Sikiliza.
Your Excellency, nikimalizia, mimi nakubaliana na Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Your Excellency, you know I and many people, your supporters, in millions, were against these talks with these Azimio people. But when you decided we talk, we don't argue with you, we agree. Lakini ile agenda nimeona imewekwa pale kwa mazungumzo, Rais, we don't agree with it. Ati agenda number one is to audit the 2022 general election.
Yes.
How?
Lazima.
Those people have no capacity. There is no constitutional provision for anybody to audit a general election.
Kwani Supreme Court
That audit was done by the Supreme Court and a decision was made and you are declared validly elected and sworn in as the President of the Republic of Kenya. Sasa hii watu ati wakutane, ati waongee ati uchaguzi ilienda namna gani? That, Your Excellency, we don't agree with, and we would like to ask that agenda to be dropped from those talks.
Wacha nikwambie mtazamaji wangu, ukiona mtu ambaye yuko na wasiwasi mwenye anazungumza zungumza hivi hivi, jua kwamba kuna kitu ambacho moja kiliweza kufanywa kinyume na sheria. Aidha waliweza kuiba uchaguzi wa urais wa mwaka 2023. Hivyo basi Gachagua ameweza kuona iwapo wataenda kuaudit na iweze kupatikana Raila Odinga ndiye aliweza kuibuka mshindi, wataweza kuambulia kamiti. Pili, Bwana Gachagua aidha anajificha ndani ya mazungumzo ya bipartisan na kuweza kujificha kwa hii agenda ya kuweza kuzungumzia kufunguliwa kwa sava, kwa sababu anajua kabisa kwenye hii meza ya mazungumzo ya maridhiano ya bipartisan kuna hii agenda ya kuweza kujumulisha afisi ya Musalia Mudavadi kwenye katiba ya Kenya. Hivyo basi afisi ya Musalia Mudavadi ikiweza kujumulishwa kwa katiba ya Kenya, yale majukumu yake yataweza kuandikwa chini, na yale majukumu yake Musalia Mudavadi yakiwa yameandikwa chini, nguvu nyingi zitaelekea kwa Musalia Mudavadi. So hii afisi itakaa kama ya prime minister. Umeweza kuona prime minister. So kwa hivyo Gachagua ameweza kuona hii afisi ya Musalia Mudavadi ikiweza kujumlishwa kwa katiba ya Kenya, huenda ikaweza kumnyang'anya mamlaka, na ndio maana unaona kabisa anajificha nyuma ya kipengele cha kuweza kufungua sava, lakini anapingana na mazungumzo ya bipartisan. Unanielewa kweli mtazamaji wangu? Kama unanielewa tafadhali usininyime like. Kama unanielewa tafadhali usininyime comment. Weka comment hapo chini kama unanielewa na unanipata vizuri kabisa. Alafu kipindi ambapo Gachagua anazidi kupiga vita muungano wa Azimio na kufunguliwa kwa sava upande wa Kisii, mahala ambapo Raila Odinga alikuwa, viongozi wa Kisii waliweza kumsomea Rigathi Gachagua na kuweza kumwambia kwamba if you want us the leaders of Azimio to respect you, Rigathi Gachagua, first of all have respect towards Raila Amolo Odinga. Simba, kiongozi kutoka Kisii County ambaye hivi karibuni aliweza kuchaguliwa na chama cha ODM kuwa mwenyekiti msaidizi wa chama cha ODM, aliweza kutuma onyo kali kuelekea kwake Bwana Rigathi Gachagua na kuweza kumwambia kwamba heshimu Raila Odinga ili tuweze kukuheshimu sisi pia. Lakini ukimwonyesha Raila Odinga madharau, vile vile expect madharau kutoka kwetu. Unadhani ni ukora, mtazamaji wangu? Mimi sijawahi kula ukora kabisa. Mimi kazi yangu ni kukula ugali, nikikula chakula, lakini mambo ya kukula ukora siwezi. Sikiliza vitu ambavyo Simba Arati aliweza kumwambia kabisa Bwana Rigathi Gachagua.
Nkonyora mule nkobeka ndega. Baba, vitu mbili peke yake. Sisi tuko tayari, tunafanya kazi ndio na hiyo serikali kuu, lakini lazima tuheshimiane. Tunataka tuambie Mheshimiwa Gachagua, lazima uheshimu baba liwe liwalo. Wewe ni deputy president, tutakuheshimu. Kama huwezi heshimu baba, hatuwezi kuheshimu. Na sisi tunataka tukwambie, Kenya hii tumesaliwa kama Wakenya, hatuwezi pembelezana na mtu yoyote. Na sisi unajua eti oh, mmenyang'anya wabunge bodyguards, mmenyang'anya wa magavana, mmenyang'anya wa bunduki. Sisi hatuhitaji hao mabodyguard wenu, kaa na wao, bunduki kaa nazo. Sisi hatujaiba kitu yoyote, tunaogopa. Tunaogopa nyinyi tu ambao mnataka kwamba mulayameze wale watu ambao wanafanya haki. Na inua bakusibaminto aiga noemansae moina muliko mnyoki mpaka JSU.
Sijasikia Kenya anamaanisha kuelekea hapo mbele, lakini cha msingi umekwisha pata taswira kamili, mtazamaji wangu. Simba Arati amekwisha tuma honyo kali kuelekea kwake Rigathi Gachagua akimwambia kwamba ukitaka tuweze kukuheshimu, kwanza kabisa heshimu Raila Odinga. Pili, ukitaka tuendelee kushirikiana na utawala wenu, fanya nini? Heshimu Raila Odinga. Akaweza kuambia serikali, si eti lazima muweze kutupea vitisho, oh sijui mnatunyang'anya maafisa wa polisi, eti sasa ndio muweze kutulazimisha tuweze kufanya kazi na nyinyi. Aliweza kuambia kwamba kaa na mirengo yenu na sisi tukae kwa mrengo wetu. Na ndio maana inaonekana kwamba Mheshimiwa Raila Odinga aliweza kuona huyo Simba Arati ni jogoo, ni simba yenyewe kulingana na jina lake. Kaweza kuona kwamba huyu kijana inaonekana kwamba yuko na matarajio mema, yuko na maono mema kuelekea kwa muungano wa Azimio pamoja na chama cha ODM, ndio maana akaweza kumweka hapo. Umeweza kusikia, ameweza kuwika na kumwambia Gachagua heshimu nini? Raila Odinga. Anyway, mtazamaji wangu umeweza kugrab nini kutoka kwa haya ambayo yameweza kutokea, ambapo Gachagua anapingana kabisa sava sisije zikafunguliwa kwa sababu anaelewa kile ambacho waliweza kufanya. Unanielewa mtazamaji wangu? Pili, umeweza kusikia kile ambacho Simba Arati anamkemea kabisa Gachagua, heshimu Raila na sisi tuweze kukuheshimu. Ingekuwa ni vizuri uweze kutoa mchango wako wa maoni. Na rejea na mengi zaidi, tafadhali I'm begging usiondoke bila ya kuweza kupiga subscription. Na rejea na mengi zaidi.